Yaani mwanangu unajua ni jau sana. Na kwa nini unakuwa unapiga kama hizo babu? Eh? Achana mambo hayo. Tafuta jembe ukalime kama vipi. Mimi sijapenda kabisa yani.
Kwa hiyo maisha mimi sifanyi kazi au?
Sasa ungekuwa unafanya kazi ungeenda kufanya vitu kama hivi.
Sikia nikwambie mwanangu. Kuachana mambo yangu. Yule mwanamke sio kipofu. Anamgizia mume wake kuwa kipofu, lakini sio kipofu.
Hii? Kweli mwanangu, inawezekana akawa kipofu ama sio kipofu. Yote kwa yote ni mambo ambayo wewe hayakuhusu. Cha msingi kilichokuwepo, mimi nakushauri kama mwana, achana na hizo pigo ambazo unazoenda nazo. Fanya kazi, kazi zipo nyingi mjini hapa. Na kama umeshindwa, nakushauri tena kwa mara nyingine, chukua jembe, rudi kijijini kwenu huko, ukafanye kazi zingine za kufanya. Kwa nini ufanye hivyo bwana? Hapa mjini utakuja kufa. Nakwambia ukweli ndugu yangu. Ehe, wewe shauri zako.
Kwa mwanangu ushaanza kuniombea mabaya au sio?
Sijakuombea mabaya, ila nakushauri kama mwana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wewe mimi ni mshikaji wangu. Pindi unapopotea wewe, ndipo na mimi nitakuja kupotea. Na sitaki tu ifikie hatua hiyo hata siku moja.
Kwa mimi sitokupotea hapa mjini. Hizo kazi mimi ndio zinanilisha, zinafanya kila kitu. Napendeza kila kitu. Uwezo
Kwa hiyo tuseme kwamba wewe umeamua kujitolea katika hiyo kazi, si ndivyo?
ndio uleta pigo zako mwanangu hizo.
Yaani mwanangu nakusikitikia wewe. Unazidi kupotea, unazidi kupotea, unazidi kuangamia. Labda kitu kingine cha mwisho. Kama unakaba, jaribu kukaba watu ambao wenye miguu yao, yani wenye miguu ambaye ni yani miguu inatembea vizuri, macho yanaona vizuri, kuliko kuwakaba vipofu bwana. Wewe angalia masuala hayo unaleta ndugu yangu. Hizo pigo sio nakwambia tena yani.
Kwa mwanangu yule mwanamke sio kipofu yule. Yule mwanamke yule anaona yule. Kwa jinsi nilivyoenda mimi pale, kilichonitokea nimeamini kabisa yule mwanamke yule anaigiza kuwa kipofu kabisa.
Kwa hiyo ndo hivyo. Bwana Mabange, naomba utunze siri.
Na kuhusu hilo sio la shida. Hilo limepita. Mimi kwa kutunza siri. Mamwende gani huyu ananijua mimi. Tukiachana na Mambwende, kuna jamaa mmoja hivi anaitwa P4 ananijua mimi. Tukiachana na huyo mdogo wangu mimi Omari mwenyewe ananijua.
Mimi nazidi mpaka ya Jaki. Unajua Jaki alifanya nini? Haujui hilo. Jaki alikutwa na mtoto wa shule.
Jamani, hesabu si ndio ushatoa siri yenyewe?
Ah, ya kwako nitaitunza. Nakwambia hivyo, nakuahidi kwa 100%. Yako nitaitunza kwa udi na uvumba. Niamini mimi kwa hilo.
Maana tayari ushaanza kunitia mashaka. Masuala ya Jaki tena yameingiliana nini?
Si unajua ulimi hauna mfupa, umeteleza tu ndugu yangu. Ila kwa swala lako nakwambia ule ukweli. 100% limepita.
Sawa, mimi ninachokuomba ndio hicho tu, ukitunza siri yangu, yaani nitakwambia vingi vingi vingi. Yaani vingi nitakwambia.
Wewe mtoto we. Unasema kweli?
Kweli?
Kweli. You promise me?
Ai, sasa mimi nikongopeje?
Ah, wewe mtoto. Mimi nitashukuru. Ndio maana mimi nakupendaga. Unaponipaga madili madili ya madogo madogo, mimi ndio mwasho mwamsha ule unapatikana. Mimi nitafurahi kwa hilo.
Kweli?
Na nakuhakikisha kitu hicho kimoja. Ukifanya hivi, nitakufanyia vitu vikubwa. Wewe mwenyewe nasema wewe utasema tu kwamba Mbange, Mbange, Mabange, mimi mwenzio, nitashukuru.
Sawa basi.
Basi sawa.
Nakusikiliza maana umeniambia una jambo na mimi. Jambo gani lisoisha ndani tunaongea, nje tuongee tena? Au unakaa unagubu?
Hivi mume wangu, hivi lini utakaa kunisikiliza? Maana kila nachokisema mimi kibaya, kila nachokaa kukuambia kibaya. Lini utanisikiliza?
Kwa mimi kila ninazungumza kibaya. Kila ninataka kuzungumza baya. Kwa mimi sina jema. Mimi sina jema kabisa. Kwa unavyoona kwenye familia yenu hakuna mtu mwenye ndugu mwenye hela kuliko mimi. Sasa mimi mwenyewe maisha yangu yenyewe pangu pakavu tia mchuzi. Haya mtu huyo huyo nihangaika kwenye mambo ya operation. Wapi na wapi? Mimi bajeti yangu ni ya kula kula na jambo liende chooni. Lakini sasa kama ulikuwa hujui, mimi huyo huyo nimeplani ya kukupeleka hospitali, lakini sio nilazimishe eti mume wangu tayari operation, natakiwa nifanyie operation ya macho, ndio hivyo nifanyie mpango wa hela. Nani? Mie? Sio kwa mambo nde mie. Mimi hela sina, hela natoa wapi? Mimi nina mti ndani natikisa nipate hela. Eh? Mimi nina mti au mimi nina shamba ndani nikienda navuna tu hela naweka kwenye begi naondoka nazo niende kupeleka hospitali.
Mwanaume taratibu. Maana naona unaongea wewe kama wewe ndio umenileta hapa kuniambia jambo lako.
Unanichefua. Wewe unanichefua.
Kwa mimi nakuchefua.
Ndio unanichefua.
Mimi nakuchefua.
Ndio.
Leo hii mimi nakuchefua.
Sasa kumbe nataka kunichefua nani? Si wewe ulioniitia hapa afu uniambie jambo la maana. Ungekuwa umeniitia jambo la maana mimi nikakwambia bana jambo hilo la maana, tufanye hivi basi tupepete mchele tuweke pete tukapike tupate tuwe tule. Si ndio hivyo? Lakini we huna lolote si chochote. Bwana sikiliza. Wewe kama umekosa la kuzungumza, chukua fimbo nenda barabarani ukaombeombe upate hela. Fanyia operation. Mimi ambayo mimi sina hayo. Mimi tena nimekustiri wewe. Nimekustiri. Mimi wanawake wazima wapo kibao. Wanawake wazima wapo kibao kama ulikuwa hujui wewe Rukia. Wapo kibao wanantaka. Ensa mabwende, ensa mabwende, ensa mabwende. Mimi ndo nawakataa. Naambia mimi mke wangu nampenda, lakini kwa jinsi unavyoelekea hilo gubu namna hiyo, mimi nakuacha kwa upe. Kwa upe mama. Tena kwa upe. Wakina mama nani wana watoto wana vyele kibao. Mimi tu nijiongeze. Mama nani ule shangazi yangu mama Hadija ule ana watoto. Umeona wakina Rehema wale, wakina Leila wale, umeona wakina Msekwa wale. Safi kabisa wakina mama Msekwa wale. Watoto wapya wako moto moto. Sasa wewe nimekuchukua wewe, nimekustiri. Wewe nimekustiri kama ulikuwa hujui. Mimi hela ya kwenda hospitali sina. Kaa ukajua hela ya kwenda hospitali sina. Fanya juu chini, kama mambo amekushinda, chukua kaombeombe barabarani. Mna chama chenu nyinyi. Usinichefue mimi, toka hapa.
Mambwende. Mambwende.
Sana mimi. Bwana Mabange, bwana Mkunji,
Ndio Kamgugu.
Mimi kwanza nafurahi umekuja kuniona hapa.
Ndio.
Kikubwa tu shemeji yako jambo anaendelea vizuri. Ameenda kwenye mambo yake ya matembezi matembezi tu. Ni wana vikao vyao vya wale watu wenye ulemavu wa namna ile. Kwa ameenda kwenye vikao vyao hivyo, nafikiri muda si mrefu kuna jambo ameliombea mkopo kwa ajili ya kuhama hapa ili eneo.
Ndio.
Kwa bwana, mimi nimefurahi. Lete maneno huko, anasemaje huko?
Huko bwana Mungu anajalia.
Ndio.
Kila kitu kipo vizuri.
Ndio bwana. Hivi yule mjomba wako yule nani Ngadupa si Ngadupa jambo?
Ndio. Gaduba. Gaduba bwana jambo.
Ndio.
Hata pia kaka yangu Chabo.
Chabo ndio Mr. Simba.
Simba wapo vizuri wote.
Bwana. Na yule jamaa yule alolewa usiku afu akampiga jamaa bado yupo, hajapelekwa polisi.
Yule yupo. Unajua tena kilichotokea nini siku ile? Baada ya kumpiga yule jamaa mkewe, mwanamke mwenyewe walipokuja polisi akasema mimi nimeamua kumsamehe mume wangu kwa kuwa nampenda. Unajua tena
Maki yule jamaa alikuwa analalamika, nimepigwa mimi, napigwa ngumi hapa, napigwaje hapa?
ndio hivyo.
Nikamwambia wewe bwana wewe subiri. Hizo kesi za polisi hizo ziache.
Basi wakamaliza kihivyo yani. Ila tunamshukuru Mungu kila kitu kipo vizuri.
Bwana Mungu. Ndio. Ndio.
Ila katika mambo ya shemeji haya anaendeleaje labda.
Ndio. Yule bwana. Ndio masuala kwa nikwambia masuala ya mkopo hayo ya kitiki tu.
Ndio.
Ni masuala ya matibabu sasa, kinachofuata ni matibabu. Na yeye mwenyewe amehimiza himiza sana ili huo mkopo utoke.
Oho. Ndio.
Sasa wana vikao vyao wale wenyewe, wana vikao vyao, wana chama chao kabisa.
Chama cha walemavu.
Chama cha walemavu wa namna ile.
Sijui uchawata, sijui ucha nini.
Sasa sijui mwenyewe kama CHAWATA cha UMUTA sijui.
Ndio hapo sasa.
Kwa kikubwa tu ni kama chama cha wale nani wale jamaa wana chaputa.
Basi sawa. Ndio. Yeah.
Sasa unakijua kwa chama Chaputa. Chama cha Puta. Kirefu cha Chaputa ni chama cha Puliza Moto Tanzania.
Tanzania
Kwa haraka haraka ndo nafupisha Chaputa.
chaputa. Sawa, ila ina shida kaka.
Ndio.
Limeisha.
Na kuhusu ile swala la yale mabomba imekuwaje kwanza mpaka mkakatakata mabomba, ina maana mjalipwa hela zenu?
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho wale jamaa walichotufanyia. Kiukweli sio kitu kizuri. Na siku zote mtu anapofanya kazi hapo hapo kabla jasho halijakauka anatakiwa alipwe. Sasa wale jamaa baada ya sisi kufanya kazi kwa muda mrefu, mtu anapofanya kazi kabla jasho halijakauka anatakiwa alipwe hela yake.
Aswa.
Sasa wale jamaa walichokifanya ni kitu hicho kimoja. Tumefanya kazi vizuri, tumekubaliana vizuri, dakika ya mwisho katika kutulipa ndivyo ilivyokuwa pagumu. Na ndio tukafikia hatua sisi tukasema bwana, kwa nini tuendelee na hili jambo? Wacha na sisi tujaribu.
Sasa nyinyi bwana. Lakini uzuri jambo sio la serikali. Ingekuwa serikali ingekuwa tayari zamani kila kitu chenu mshapewa.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi siingilie sana kwa sababu nyinyi mna maslahi na ile kazi. Ni Mungu tu awaongoze salama ili jambo liishe na kesi yenu iende kama mlivyopanga.
Ndio. Kesi hapo hakuna tena.
Kwa kesi imeisha kabisa.
Kesi imeisha pale. Mimi pale nikipiga hesabu, si ndio bwana? Kuna mtu mmoja huyo wa kuitwa Omari White.
Omari White.
Kuna mtu mwingine huyo wa kuitwa Kinjenji. Nadhani unamfahamu.
Kijenje. Kinjenje namjua. Kinjenje si ndio ule aliruka kwenye gorofa ule kipindi kile masuala ya nani wanasemaga sisi tunaweza kuruka kutumia sintanki. Ruka yule.
Yule jamaa ndio yule.
Jamaa alipona yule, namkumbuka Omari Njenje.
Sasa yule pale tukiachana na yule kule, kuna mwingine hiyo Kinjenji msanii.
Kinjenje namkumbuka Kinjenje.
Msanii wa Singeli.
Basi limeisha. Bwana Mungu akubariki sana.
Basi mimi nashukuru kwa hilo.
Ni kikubwa tu tuombe Mungu na uzima jambo liende.
Ndio. Basi sawa.
Haya. Kwa mimi nafikiri wewe mguu wako mbaya sana. Karibu.
Kwa hiyo wewe ujala.
Mimi kama unavyoniona miayo tu mwanzo mwisho.
Shemlake vipi? Kwema.
Shemeji, Karibu.
Niambie. Safi bwana, maendeleo.
Safi, tumshukuru Mungu tu.
Asante sana. Vipi lakini?
Safi, karibu.
Safi za uzima.
Ah, safi tu.
Vipi jamaa wangu nimemkuta hapa?
Hayupo huyu bwana huyu.
Maana nimepita katika vijio vyote ninavyojua mimi. Tukianzia pale kwa Mzee Sela Kidimu sijamkuta. Tukienda pale kwa Mazengo sikumkuta. Tukija hapa steam kwanza mimoshi mingi mingi sijamkuta. Yaani kwa kifupi nimehangaika kila kona, nikasema ni heri nije nyumbani kwake naweza nikamkuta. Na ndo kama hivyo unavyoniambia tena hayupo hapa. Da, kweli nimenyong'onyea.
Yaani shemeji, sikufichi yani.
Ndio.
Toka alivyomaliza kuosha vyombo hapa, hata alipoelekea sijui.
Kuosha vyombo.
Unauliza jibu au?
Labda mimi nashinda kuelewa kitu kimoja. Yule ni mwanaume shemeji, tambua. Wajibu wake ni mmoja tu, kukutafutia. Haya masuala mengine yote ni ya kwako wewe. Unapofanya hivyo kwamba jamaa oshe vyombo aende kukutafutia, inakuwa ni ukosefu wa nguvu. Shemeji, nakwambia ule ukweli, unakuwa ni ukosefu wa nguvu. Cha msingi wewe ni kufanya kile kitu ambacho kinachokupasa kukifanya. Hayo mambo mengine sio mazuri kiukweli.
Hivi wewe kwa hali yangu hilo niliyokuwa nayo, unafikiria asiponisaidia mume wangu atanisaidia nani? Wewe utakuja kunisaidia humu ndani au mwingine nani?
Sasa kuosha vyombo tu shemeji nawe? Eh? Ah, shemeji unakosea bwana hivyo. Wewe mtoto wa kike bwana. Kwani majukumu yako nini hapa ndani?
Oho bwana wewe. Wewe umekuja kumuulizia mume wangu. Nimekuambia hayupo hayupo, unaweza ukaenda, sawa eh?
Labda nikwambie kitu kimoja wewe ambacho ukijui. Shemeji ni mke. Mke anaruhusiwa kutaniwa hata siku moja, hiyo ipo. Sasa unaponiambia kwamba wewe eti shemeji funga msafara, nikikosa kukutania wewe nimtanie nani kwa mfano?
Nishakwambia kisicho kuhusu kisikusumbue. Naomba uende.
Sawa, mimi nakuacha.
Haya, nenda.
Ila akirudi jamaa mwambie namhitaji, na shida naye. Sawa? Fanya hivyo.
Nenda bwana.
Weka msisitizo.
Yaani kiukweli wewe mwanamke, Mungu akubariki sana. Mimi ninachojivunia kwako kwanza ni kwenye kuogeshwa. Mungu amekubariki kitu kimoja tu, unajali mwanamke, unajali kuliko yule mwanamke wangu. Ule mwanamke wangu hajawahi kuniogesha, macho yenyewe hana. Yaani mbali na macho kuona haoni. Hasa yule mwanamke gani? Kuona hata haoni. Mbali na kuona tu, hata kujua anashika mwili wa mumewe hajui. Lakini mwanamke mama dodoki. Tena dodoki leo kwenda shule liko laini kama mwili wako. Mungu akubariki bwana. Mwanamke unajua we, mwanamke unajua mahaba. Hayo ndo mahaba. Mahaba ni kumjali mumeo. Unanjali bwana. Ndio kama hivi tunaenda kuniogesha, tunaenda kuoga wawili chooni. Bwana bwana bwana, asikwambie mtu bwana, nyumba ndogo raha. Nyumba ndogo jamani, raha jamani. Kama hivi unaogeshwa ukile nyumbani kwako msafi. Mungu anakuona wewe. Una
Basi kwa hilo usijali kabisa, niondoa shaka.
nisijali.
Unajua? Basi twende tukaoge.
Haina tabu. Na kingine mbali na kuogeshwa, we mwanamke unayajua mapishi. Ulichonchanganya upakanga mayai yale, afu mayai umeweka na nani nini yule samaki wale umewapika chuku chuku.
Ushaanza basi.
Mwanamke fundi we. Tena kuna ugali sasa ugali unaopika mgumu, ugali mgumu kama maisha sasa hivi. Twende tukaoge bwana. Tuondoke bwana.
Sawa.
Mambo kwa ni bebe unabeba?
Sasa ubebe.
Ah, bana bwana. Kwa mke wangu ni bebe, nyumba ndogo ni bebe.
Basi usijali, nabeba.
Beba bwana. Namna hiyo, beba jikwinye. Jikwinye mama.
Ndo kama hivyo nilivyokuelezea shoga yangu. Yaani mwanaume amebadilika, sio kama nilivyokuwa namtegemea.
Sema nilikwambia ukaojelewa wanaume sasa hivi sio wanaume kwa kweli. Sema na hivyo ndio haraka tu za ndoa, lakini wanaume sasa hivi sio wanaume kabisa kuwategemea.
Yaani huwezi kuamini, kila nikimuelezea swala la hospitali, Kila nikimuelezea swala la matibabu anaingilia huku, anatokea huku, sababu kibao. Yeye ana kazi ya kuniambia nisubiri, subiri, kila siku nisubiri.
Basi dai talaka yako tu. Au unaonaje?
Hapana Maua, mi siwezi kudai talaka, mwanaume nampenda.
Basi haina haja yote ya kusimulia. Bora baki nao moyoni kama bado unampenda. Ina haja gani tena kwenda kumhadisia mtu mwingine?
Hamna shoga yangu, mi siwezi kumwacha yule mwanaume, mi nampenda.
Sasa kama unampenda, yote ya nini haya? Bora tu baki nao kwa moyoni tu. Na kama unampenda haina haja tena kuanza kusimulia. Hizo kama siri zenu tena za ndani. Mimi nakupa hanihusu. Ila ushauri wangu ndio huo.
Nimeamua nikwambie wewe kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu. Unafikiri nisipokuambia wewe nitamwambia nani?
Sasa hapo sasa unakuwa kama king'ang'anizi tena. Haina haja wewe kuendelea naye. Kwa nini unamng'ang'ania kitu gani? Au ana nini sasa? Au anakupa kitu gani?
Tatizo mi nampenda, mi kumwacha siwezi.
Sasa kama unampenda yeye ndo akujali. Kama angekuwa anakujali angeshakupeleka tayari hospitali.
Da, yaani ndo kama unazidi kuniumiza.
Ah, sikuumizi, nakwambia ukweli uliopo. Kwa sababu utabaki hivyo hivyo.
Unanivunja nguvu, nitegemea nitakuja kwako, utanipa maneno mazuri, utanitia mafaraja, lakini
Mimi sina maneno mengi, ushauri wangu ndio ulikopo ndio huo tu.
bana, mi nashukuru kwa ushauri wako.
He, Bishosti, bora hata nilivyokuona.
Najua hiyo.
Ndio mimi shoga yangu.
Niambie.
He, poa shoga yangu. Vipi hali yako kwanza?
Mi sijambo, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Haya, mmeo naye?
Majambo.
Hajambo. Shoga yangu, haya unayasikia huko mtaani. Huyu mmeo mbona kawa mchafu sana? Yaani kawa mchafuzi hatari. Yaani huko kote, yani mpaka yani kichefuchefu juu. Yaani ananuka. He! Yaani shoga yangu mume wako. Ah, nashindwa hata nikuelezeje. Ila yani sijui nashindwa cha kukushauri shoga yangu, uamuzi unao wewe. Mimi ndio hayo tu ninayokuambia.
Kwa hiyo ndakuniambia mume wangu kabisa, kwa macho yako umemwona mume wangu akifanya mambo kama haya.
Ah, shoga yangu hapo nisikudanganye. Sijamuona mume wako ila nimesikia tu, mimi kumuona sijamuona.
Basi sawa shoga yangu, nashukuru kwa taarifa yako. Mi nitakaa na mume wangu,
Sawa shoga yangu, kaa naye.
nitaongea naye.
Sawa shoga yangu, kaa naye, zungumza naye vizuri. Huyo ni mmeo.
Sawa, nashukuru kwa taarifa.
Haya shoga yangu, mimi naenda.
Haya, ngoja mimi nielekee nyumbani.
Haya sawa.
Una uhakika na unachoongea?
Ndio, ni uhakika.
Siamini kama unachoongea anawaigizia. Siwezi nikaamini kwa sababu ni muda sana namuona yule ni kipofu. Halafu sijaamini kama unaweza ukasema anaigiza.
Yule anaigiza kwa sababu kilichonikuta mimi nimeamini kabisa yule mwanamke sio kipofu. Anaona kabisa.
Ila siwezi nikakupinga sana, mimi nitakuamini kwa sababu watu wa design hiyo wapo wachache sana, si unajua? Ila kwa yote niachie mimi, nitamrekebisha
Kivipi yani?
kama nilivyokuambia, niachie mimi, nitamrekebisha kitabia, kialivyo mwenyewe. Yani si unajua mimi ndo nyumba ndogo, sishindwagi na kitu.
Ah, basi hamna shida.
Sawa shemu,
Hamna shida shemeji yangu.
sawa, nimekuelewa.
Basi ngoja mimi nikuache.
Haya, karibu ujisikie huru, hapa ni kwako, si unajua mimi shemeji yako. Karibu muda wote utakaojisikia, njoo.
Hamna shida. Usijali shemeji yangu.
Sawa
Mimi hapa kama nyumbani tu yani.
sawa shemu.
Mimi nimepata habari zako, yaani nimepata habari zako kwa kina kabisa.
Kuhusiana na mambo yako ya kuzurura zurura mtaani, unazurura jua kali, unazurura eti unaenda kwa mama Kideleko, si kwa mama nani. Hivyo una akili timamu kweli? Eh? Wewe unavyojiona una akili timamu? Wewe kwa hali yako hiyo unavyoiona ya kuzurura zurura kabisa barabarani, jua kali, Ahmadi unagongwa na pikipiki. Hali yenyewe ngumu sasa hivi. Mimi mwenyewe juzi tu hapa nimepita Kazaro pale, mtoto kagongwa na pikipiki. Tupo mimi na yule ndugu yangu ule. Tumepita kabisa yani. Kagongwa mtu na pikipiki. Sembuse wewe na hali yako hiyo. Hebu acha. Wewe ni mwanamke aina gani? Kila ukiambiwa unakatazwa hili unafanya hili. Unakatazwa hili unafanya hivi. Ah basi nikupe suruali uvae wewe uwe mwanaume. Vaa wewe hizo suruali, nikupe na ndevu unyoe, mimi nipe magauni yako nivae, uniitwe sasa. Niitwe semeni. Si kitu, niitwe mimi. Si ndo ninapotaka hivyo? Amina, Halima niitwe mimi sasa. Si ndo ninapotaka hivyo? Mimi kama mimi nakwambia usizurule na hali yako hiyo, pango pakavu tia mchuzi utagongwa. Na tena utagongwa na magari. Jamani, mke wangu mimi nizungumzeje sasa? Aya, mimi nizungumze na nini sasa? Niende kwenye maredio niseme mke wangu anisikii. Mimi siwezi kusema hivyo kwenda kutangaza kwa maredio. Mimi nitakwambia mimi kama mimi, mke wangu tulia, tulia nyumbani, unazurura na jua kali. Watoto wengine wanakujua, watoto wengine hawakujui. Haya, Muhammad, watoto wamekupeleka huko ni makundi yao hayo ya Guantanamo hayo, machizi 70 hawajafanya wanavyoweza kufanya jamani. Nielewe mimi hiyo tabia ya kuzurura zurura jua kali, hali ngumu sasa hivi. Wakiona hivyo na wewe jinsi ulivyoona nona mke wangu, watakuhomola. Umenielewa eh?
Lakini yote wewe ndio unasababisha.
Nasababisha na nini?
Ungekuwa unanionyesha upendo, ungekuwa unanisikiliza, ungekupa uniambie mambo ambayo yananiumiza moyo wangu. Unafikiri nisinge kusikiliza mume wangu?
Wewe unavyoona mimi sionyeshi upendo? Kwa hiyo unavyoona upendo si uoneshi? Si uoneshi wa upendo? Kwa hiyo unavyoangalia upendo mimi hata yani mimi jinsi ninavyokuonesha huo upendo hakuna mtu mwingine zaidi ya mimi. Mimi nakupenda. Wewe ni mke wangu, lakini tabia zako ni za ajabu ajabu, mimi sizipendi. Tabia zako hizo za kuzurazura jua kali sipendi. Kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini hutaki kunisikia?
Yaani hauna hata sifa. Na wala mimi sina hata nguvu ile ya kukaa kwa watu kutangaza eti mume wangu kwa yale mambo ambayo unakuwa unafanya.
Ndio wanavyojidanganya hivyo. Ndio kwenye mambo yenu ya chama chenu za vipofu huko ndio mnavyoambiwa kwamba mdharau mumeo akikwambia lolote jambo, wewe alo we he. Yaani siku wewe ukijikelega jikelege hivyo hivyo, wewe tu kwenye frame unaja huyu hapa bamata makofi na kuchoma mikono hiyo na kukata visigino vyako hivyo. Haya, utembee
Umeona sasa mambo yako. Yaani haukai kuongea na mimi kwa furaha. Yaani mpaka uniseme kama mtoto mdogo. Nashindwa hata jinsi ya kukaa na kusikiliza mume wangu kwa tabia zako. Naanzaje kuvumiliwa maneno yako makali?
yapoze. Yaani maneno yangu kama kali yapoze. Chukua kikombe, pulizia pulizia, yawe ya baridi, yawe mepesi, yasiwe makali.
Nishakuzoea.
Nyimbo hiyo, nimekuzoea, nimekuzoea. Kama ulikuwa hujui. Sasa na mimi nakupasha upashike babu we, bibi we. Mimi sio wa hivyo. Kama chama chenu huko mnakaa mnadanganyana kwamba mwanaume tu si kitu, mwanaume si lolote si chochote. Mimi we nitakubamata makofi.
Ndio hivyo. Mimi sina mengi zaidi ya hayo. Naomba uniachie mume wangu. Nashindwa kuwa naye. Yote kwa ajili yako.
Sikia nikwambie, huyo mume wako mimi sina hata mpango naye, anakujaga tu mwenyewe.
Hasa kama wewe mwenyewe fikiria, wewe ni mwanamke kama mimi.
Ni mwenyewe na moyo vile vile. Hivi jaribu kuangalia, wewe ndo ungekuwepo ndo mimi, alafu ndo napitia majozi kama haya. Kiukweli leo inaniuma, naumia. Sikae na mume wangu kwa furaha, kila siku ni visa, migogoro, yote hii kwa ajili yako. Jaribu basi hata kumkataa, jaribu basi hata kuwa mbali na yeye. Nakuomba nionee huruma kama mwanamke mwenzio.
Najua maumivu unayopitia, lakini mimi nakuhakikishia kabisa, mimi mwanaume wako simuhitaji. Na halafu hata wale kuambia kama mimi nakutana naye sio hapo kwangu, nakutana naye huko juu tu, juu kwa juu basi. Sina mpango naye kabisa, yaani sina kabisa mpango na mume wako. Kuwa na amani,
Mimi nakuomba muepuke tu, kaa naye mbali. Najua ukimuepuka hata yeye mwenyewe atakata tamaa kuwa na wewe. Ni hayo tu mimi yalionileta.
sawa? Mimi nimekuelewa na pia naelewa pia na hisia zako, najua unaumia, lakini kama nilivyokuambia, mimi mwanaume wako simhitaji, bali yeye mwenyewe tu, na nitamwepuka pia.
Nashukuru kama umenielewa. Mimi naenda zangu.
Sawa. Sasa mbona nasikia huyu anaona, alafu ni mtu ambaye hapana, haya ni maneno tu ya mtaani ambayo anazushiwa. Huyu ni kipofu kabisa, ila ni maneno tu ya watu. Usipende kuongea maneno ikiwa huna ushahidi.
Kivipi shemeji?
Hivi unamsingizia yule dada ya watu kama anaona, anawaigizia watu kama ni kipofu? Una uhakika gani? Au una ushahidi gani? Mbona unapenda kumpakazia ubaya?
Shemeji, ninachoongea mimi ni cha ukweli. Ila sasa nahisi mchana uniona mimi muongo. Si ndio shemeji?
Unajua nimekutana naye zaidi ya mara 4. Ni kipofu kabisa. Na alafu isitoshe amekuja kwangu kalalamikia vitu vingi. Yaani mpaka mimi mwenyewe nimeumia.
Shemeji, yule mwanamke sio kipofu. Kwa sababu gani? Mimi hapa nilikuwa niko mshindi zangu, nilimkaba yule mwanamke akanipiga na akachukua vitu vyangu ambaye sasa mume wake ndo anavyo. Kuna simu yangu akachukua, afu mume wake ndo anayo. Sasa mwanamke gani kipofu afu anifanyie vitu vibaya afu achukue na vitu vyangu? Inakuja kweli shemeji?
Mimi naomba tu uache. Usiendelee na hayo mambo. Achana nayo. Ila kwa sasa hivi yule anamtafuta mbaya wake ambaye ni wewe, anayempakazia maswala mabaya mabaya mtaani. Sasa sijui kukamata, sijui itakuwaje. Mimi mwenzio waka kuna mambo yetu wenyewe tulikoseana, kaja nyumbani, tumeongea, tumeombana msamaha, yameisha. Sasa utajua wewe.
Sasa
Akija kukamata, sijui nani atakutetea.
shemeji, mshaanza kunitisha. Sasa anatafuta mimi kwa sababu gani?
Unajua hivyo. Kwa mambo ambayo unampakazia pakazia.
Sio nampakazia yule, ni kweli yule anaona, yule sio kipofu yule.
Mimi hapo sijui. Ila nishakupa taarifa. Kwa hiyo majukumu yote utajua mwenyewe.
Kwa hapo shemeji, mshaona mimi mbea tayari, si ndio?
Sio kama nimekuona we mbea unampakazia, ingawa yule pale anaonekana kabisa ni kipofu, haoni. Wewe unakaza kusema yule anaona, anawaigizia watu, sijui hivi. Hivi kweli mtu hata mwingine atakuamini? Ingawa anaonekana kabisa yule akitembea na papasa hivi, anatembea na fimbo. Mimi kaja kwangu anafanya hivi hivi, anapapasa kabisa, haoni. Kweli? Kaongea maneno mpaka analia. Mpaka mwenyewe ni uchungu ulinikaa, kwa sababu yule ni mwanamke mwenzangu.
Yule muongo analea unafiki yule mwanamke yule. Yule analea uongo tu yule. Anakuenjoy tu yule, anaona vizuri kabisa yule. Sema ni shemeji, ipo siku utakuja kugundua kweli.
Sawa. Tunaisubiria siku kujua kweli, kama kweli nitakuja kujua ukweli kama yule sio kipofu. Anaigizia watu. Ila mimi ninavyoona yule ni kipofu.
Ila nawadanganya nyinyi tu yule. Nisema ipo siku utakuja kujua ukweli shemeji.
Mimi nausubiria.
Alafu mpaka sasa hivi nani mpaka sasa hivi kachukua vitu vyangu vingine. Hata sielewi nitafanyaje.
Vitu gani?
Kachukua hadi ufunguo wangu wa geto.
Sasa mbona hapo unataka kunichekesha? Ufunguo wa geto sasa wewe jamani, geto lako, ufunguo wa geto lako wewe unamhusu nini?
Aliponipiga nikakata moto pale, kuja kusearch hamna kitu mfukoni, kachukua kila kitu.
Ah. Hapo sasa unazidi kama unazidi kunipiga na niliu sasa. Yaani mpaka ufunguo wa geto au unakaa wapi?
Sasa nalala nje sasa hivi.
Yote tumwachie Mungu basi. Ila mimi ninachokusihi tu usizidi kumpakazia.
Jambo mtoto.
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Uko unaenda wapi mwanangu?
Naenda kucheza.
Ah. Sasa naomba nikuulize. Unapajua kwa Bikadojo?
Eh.
Naomba nipeleke. Unajua mama kwenye sioni.
Eh.
Ah, twende nipeleke.
Sawa.
Mara, karibu mdogo wangu.
Asante. Nimekuja hapa mama kanituma.
Mama yako ndo kakutuma?
Kanituma mzigo wake.
Yaani hata sijui nikwambie mdogo wangu. Kama maisha yenyewe sasa hivi yamekuwa magumu hatari. Hii wiki yote kwangu ni ngumu. Ila kwa leo sina. Tutaenda tu kumwambia mama.
Kasema nisirudi nyumbani bila kuchukua hela au mzigo wake.
Sasa hapo ndo mtihani. Mzigo tayari nishanikabidhi. Yaani kitu ambacho tayari nishakitumia. Asinione nipo kimya. Nimekosa tu. Ila nitamletea.
Haya, kwa heri, mimi naenda.
Basi sikia nikwambie, ukifika mwambie tu mama anipe hata wiki moja tu. Mimi mwenyewe nitakuja nitampa mzigo wake.
Sawa.
Sawa? Asinione nipo kimya.
Haya, kwa heri, mimi naenda.
Sawa mdogo wangu, kamwambie hivyo mama.
Ina maana wewe haya maisha ndio umeyachagua. Kila mtu anakusema wewe, unatukanika wewe mtaani hapa, unasemekana vibaya wewe. Hivi unafurahia ya maisha?
Maisha gani?
Yaani mwanaume una tabia chafu, una tabia za kishenzi shenzi. Hivi kwa nini ubadiliki?
Oh, wewe umenisimamisha hapa au umeniweka hapa kwa ajili ya kuniambia wewe ujinga wako? Mimi kama nina tabia za kishenzi ningekuoa? Hivi mwanaume mwenye tabia za kishenzi angeoa? Mwanaume mwenye tabia za ajabu ajabu angeoa? Angethubutu kuoa? Naomba uache ujinga wako, simamisha kabisa upuuzi, acha. I don't hear anytime. Do you understand what I'm talking about? Sihitaji.
Mi najua sawa, sina thamani kwako, mimi sio chochote kwako, siwezi kukuambia kitu ukanisikiliza, lakini naomba upunguze basi, maana unavyofanya wewe na tukatinika mimi. Kila mtu anasema tabia zako wewe, kila mtu anasema wewe tabia zako. Haujisikia hata aibu, hata chembe ya aibu huna.
Wakina nani wanaoleta hizo habari? Au unazopata hizo habari zangu, ni nani analeta hizo habari? Wewe unapata hizo habari, hujamuona huyo mtu macho yenyewe huna, eti unasubutu haya, kama anakuletea uongo. Hebu think twice kama anakuletea uongo. Jaribu kuthink, jaribu kufikiria, huyu ananiletea hizi habari ana nia gani na mimi? Ana nia gani na ndoa yangu? Huyu analetea hizi habari ananihitaji mimi niishije? We ni kipofu, we ni mlemavu, we ni kilema, sio wakupona leo wala kesho. Useme upone uendelee kufanya biashara zako kama awali, au uendelee kufanya maisha yako kama mara ya kwanza. Cha msingi, do whatever you want, don't interfere in my wife, my life. My life yatabaki kuwa maisha yangu, you utabaki kuwa mke wangu. Don't even time to say and watch another one. So unanielewa vizuri? I don't hear any nouns.
Nishakuelewa. Kwa sababu mimi kipofu, sioni, siwezi kufanya chochote juu yako. Na ndio maana unaamua kunifanyia mambo kama haya. Na sina uwezo wa kufanya chochote juu yako. Kwa hiyo unafanya unavyojisikia wewe, unafanya unachokitaka wewe. Lakini jaribu hata kunifikiria hata mara moja, Hata kwa sekunde moja basi unavyofanya nifikirie na mimi. Jua una mke wewe.
Mke yenyewe kipofu, mke yenyewe hana a wala che, baba la che. Unataka kuniambia nini wewe? Unataka kunielekeza nini? Yaani wewe unielekeze wakati kuna watu wanaweza wakanielekeza jinsi ya kufanya nikaelewa kuliko wewe. Wewe unanishauri nini wewe? You sitaki. I said sitaki. Don't say anything. Unataka kuniambia nini sasa wewe? Wewe unataka kuniambia, unataka kuongea nini? Yani kwa haraka haraka unataka kunishauri nini? Wewe kama wewe, you have to think kwamba huyu mume wangu natakiwa nimwambie hichi na hichi na hichi. Sasa unataka kunishauri nini wewe? Wewe unachukua kopo, unachukua mti, sasa bora uchukue na nini tukaombeombe tu huko. Huje kuniambia hata jambo la maana. Kazi yako wewe ni kuchukua ndoo kwenda chooni, umechukua hapa si nakupikia mimi, nakuoshea vyombo mimi, kila kitu mpaka kukufulia. Leo unakuja wewe sitaki kusikia huo ujinga wako. I said that. Sitaki.
Nakubali ndio mimi kipofu, lakini mimi nasikia mimi na najua lipi zuri lipi baya. Lakini mume wangu unapokosea lazima nikwambie. Nakwambia
Mwanaume akosei. Mwanaume akoseage hata siku moja. Naomba unyamaze. Ingia ndani. Sitaki upuzi wako. Ingia ndani. Naomba ingie ndani. Ingia ndani. Kanipigie pasi mpaka kanipigie pasi kumbe uone. Nenda ndani. Nenda ndani.
mume wangu.
Wewe nitakubamata makofi wewe, niende ustawi wa jamii. Nitakubamata makofi nipelekwe ustawi wa jamii. Na ustawi wa jamii ninaweza nikajielezea. Huyu mwanamke ananyanyasa, huyu mwanamke ana lolote, ana mbele wala nyuma. Naongea kwa sababu kukupikia na kupikia wewe, mimi si natakiwa niende ustawi wa jamii. Mimi ndo natakiwa niende ustawi wa jamii, unanyanyasa kijinsia. Usiku wenyewe tunalala mzungu wa nne, maskini ya Mungu. Ikienda ikirudi hauna hata mtoto. Alafu wewe usitake unitibue mizimu yangu. Mizimu yangu ni mikubwa. Kumoso na Kurume, mizimu yangu mikubwa. Yani tukizungumzia mizimu kuanzia Mbwewe pale, Mkata pale mama, kwa Dikwazu mpaka kwa Liombo. Mizimu yote ninayo. Sasa usinitibue. Ingia ndani. Wewe mwanamke unakuwa na sauti kuliko mwanaume. Una nyanyuka. Nyanyuka. Chevu, ingia ndani huko. Wewe mwanamke unakuwa na sauti kuliko mwanaume. Nini? Wewe unajua vizuri mimi wewe. Halo? Wewe kabisa unakaa kabisa sauti. You. Kawachezea wengine, wachezee vipofu wenzenu wewe. Huko kwenye chama chenu cha vipofu huko, sio mimi. Mimi mzima nina macho yangu kabisa. Mbwa wewe.
Vipi?
Safi, niambie.
Unajua toka nirudi hapa sioni hata harakati zozote za kupika. Ishakuwa jioni kama hivi. Mibata na kula kula vyombo hapo. Mwanamke sikuelewi.
Sasa nielewe nini tena?
Wewe mwenyewe ueleweki kwa sababu kutokana na nini? Haya maisha mpaka lini? Kwani umjali mumeo wewe? Mimi nafanya kazi ngumu maskini ya Mungu. Unajua hizo kazi za Wahindi zinachosha. Yaani Muhindi anatumikisha hatari. Lakini ukija sasa huku nyumbani, yaani kero uko huku ni kero kubwa kwa sababu hukuti msosi. Maji ya kuoga mpaka nijipeleke mimi mwenyewe. Muda mwingine nikija hapa nakuta mlango umefungwa kama hivi nimekaa nimekusubiri wewe. Ndio umekuja sasa hivi umechomeka funguo hapo. Huo ni ujinga. Alafu mwisho wa siku mkipewa talaka mnaanza kulalamika, oh alikuwa ananinyanyasa. Mimi mwenyewe ninavyonyanyasika kwa Wahindi huko nafikiri napenda.
Basi bwana, usiongee sana hivyo bwana. Si unavyoongea sana hivyo mimi.
Ah. Sasa ndo naishika ili nive ili jaziba yangu isirudi au mimi bado niko pale pale. Usinichekee. Mimi sinaga mapenzi ya nani. Mimi nikikwambia kitu wewe nielewe kwamba huyu jamaa akakasirika leo. Umeona?
Sasa ndo nakunjia mimi nditakuwa sasa basi nipige sasa.
Tatizo lako nyinyi, tatizo nyinyi mkipendwa nyinyi. Mnajifanya kama nyinyi ndio mmeshafika duniani hapa. Hamjui kwamba nyinyi mko wengi kuliko sisi. Umeona? Mimi naweza kuwa wanawake hata wanne.
Sasa basi kama hivyo nenda kachukua wanawake wanne walete hapa. Tukae wote kama makopa. Yule akipika huyu anapiga deki, huyu mimi nakaa sasa napepewa kiyoyozi. Wale wengine wapike. Ha? Kwani umenioa mimi hapa nije nifanye mikazi hiyo?
Eh?
Wewe vipi?
Mimi sijawahi kuja kufanya mimi kazi hiyo. Kazi yangu nahisi unaijua.
Wewe mwanamke unasemaje? Yaani kuonekana kwamba mimi bwege, bwege mtozeni, mume bwege. Mimi huyu nikutafutia hela ya kula, nikutafutia hela ya kidela, nikutafutia hela ya kijola, na kupeleka kwa fundi akusuke nywele zako uonekane unapendeza mtaani. Leo hii inaonekana mimi bwege.
Amna bwana. Mimi unavyoongea hivi mimi ndo nazidi kunaniliu. Sasa mimi naongea kama siara, sio nakasirika ndo nini?
Wewe si unanikasirisha. Kana nini siongee maneno kama haya makali kutokana na wewe, maneno yako yananikasirisha.
Sasa hasira zako unaweza kuwa umeshatoka na hasira zako kwa Wahindi huko unaletea mimi nyumbani kweli? Kwani sasa hivi saa ngapi? Ndio kwanza saa 12 huko kupika ndo nini? Si tunapika tu chapu babangu.
Tatizo nimenuia, nimetoka huko nimenuia.
Halo. Ah, kaka, mimi siwezi kufanya hivyo bwana. Sasa nikimfukuza yeye mimi nitabaki na nani hapa? Ah, mimi sijakubali ushauri wako. Ah, bwana, kwanza tuacheni na hayo. Kuhusu wale watu wa mipaka wale wamekuja hapa wakapima pima wakakubali kwa ile pesa ambayo umesema ile. Kwa hiyo ifanya mpango tu uje huku. Haya, sawa. Haya, baadaye.
Mtoto bwana, Mungu akubariki sana. Na nilichofurahi pale uliponiuliza mume mpaka mume mke yupo, nikamwambia mke wangu ametoka na ameenda kwenye mianjo yake, kwenye vikao vyao vya masuala ya vipofu vipofu hao. Unajua wana vichama chao vile. Acha chama cha siasa, chama chao cha wale walemavu. Kwa akienda huko atakawia. Akikaia masaa matatu, manne, matano, hata sita, wakati mwingine hata siku nzima naiua. Yaani kama unaenda kuna nini huko kuna nani? Kurekodi nyimbo huko za kwaya. Kwa yani wewe umejimwaya mwenyewe, umejimwaya. Umejimwaya mpaka raha. Niambie.
Basi ndio nini usema?
Ndio.
Sina hata usemi, ila tu hapa ninachofia sija akanikuta hapa akaanza kunipiga makofi. Si unamjua mume mke wako yule mwili.
Sasa yule pale yule unajua unamfanyia yule. Wewe unajifanya wewe ndo Van Damme, yeye ndo yule nani yule jamaa yule alomwagiwa unga yule. Yaani unamzunguka nyuma afu unamzunguka nyuma. Ah, kupiga na anzaje kukupiga? Afu yule pale ananusa harufu ya kwapa. Wewe si umeoga? Yaani unajua kipofu yoyote anajua hapa huyu kwa hapa huyu. Huyu kwa hapa huyu. Aka umeoga mke nani baby utafu umejivulizia perfume. Akukamati.
Sasa si atasikia harufu ya perfume.
Sasa harufu ya perfume si inazagaa hivi. Unajua kwapa limeganda. Harufu ya kwapa unajua inaganda. Kama ulikuwa hujui kwapa inaganda nda. Hapo hapo yani kama harufu ya kiroba cha taka. Ukienda ukizunguka unaenda nayo. Ukienda hivi unaenda nayo. Ukienda hivi unaenda nayo. Kwa na kingine Mungu akubariki kwa sababu wewe una mimba yangu. Hicho ndo ninachofurahia. Una mimba kuliko huyu, unajua huyu ni mzigo. Yaani mzigo kabisa. Wewe mwanamke unakaa naye kwanza mlemavu maskini ya Mungu. Haya ukiachana na ulemavu maskini ya Mungu, hana hata kijusi. Asema akudanganyia mume wangu, mimi nasikia kichefuchefu. La ya ndoa bwana kidogo, mtu kichefuchefu kisikike, si na nini visikike mama. Yeye ndio la yani. Unarudi unachukua maembe, unarudi unachukua mananasi, unarudi unachukua si nini? Laha. Sasa maskini ya Mungu yani kaa yani kama nimeweka jiwe ndani. Na narudi nahudumia. Narudi nahudumia. Narudi nahudumia. That it is. You know what I'm talking about?
Wewe mwenyewe umefurahi.
Yaani ulivyoniambia una mimba. Yaani kama umeniambia umebeba, yani kama umebeba nyumba hivi. Umebeba nyumba yani mimi nikubeba mume wangu. Yaani hapo kichobaki hapo. Natamani hata mashehe watoke leo kesho watufungishe cha mkeka. Na la ndo mkeka unaoa, yaani unafumaniwa na mtu ambaye umempenda, umempenda
Kweli. Sasa angalia. Shehe huyo hapo.
Angalia hivi. Nikaona niangalie kijusi.
Amna, kumbe muoga.
Mimi mambo ende sio muoga.
Unaogopa, una lolote.
Mimi siogopi.
Maneno ya bure hayo.
Maneno hayauzwi.
Unafikiri hata maneno ya maneno mtu anauzwa maneno, maneno ni bure kabisa. Na we sasa wewe cha msingi hapa ukiangalia hapa kiroba cha nani hichi? Cha hiki kiroba cha takataka mpaka cha takataka cha nani hichi? Kiroba kimebakia kidogo, kidogo dicho, kidogo dicho. Kwa hiyo hapa wewe kama vipi wewe nenda, alafu mimi lako nitakutumia kwa masuala ya wewe kama vipi nenda, acha kununa nuna bwana. Usinune di. Ah, di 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 di.
Sawa.
Usijali mama K, nitatuma. Kama sijatuma maskini ya Mungu, nitakuja mimi mwenyewe naileta. Ngwandu ila yako hapa. Na nitapita sokoni nitakuchukua vindi mama, utafurahi.
Basi sawa.
Haina tabu. Thank you.
Sijui niende nyumbani.
Nenda baby. Nenda jisikie kama uko duniani. Mama K huyo.
Bye.
Haina tabu. No. Kama zote. Msalimie K. Ah, jamani. Watu wazuri hawa. Sasa mtoto kama huyu hapa wewe alikuwa wapi muda wote huyu? Sasa mtoto huyu hapa huyu nampa mimba, afu namuongeza mimba nyingine, wanakuwa mapacha. Wanakuwa mapacha, yule kipofu atajua na Mungu wake. Afu nampa talaka. Sikiliza basi, tuongelee ndani. Hivi vitu vingine vya kuongelea ndani.
Ah, toka. Unang'ania hapa kwako? Kuna kuhusu hapa? Ah, naomba utoke.
Sasa kwa nini unanidanganya? Yaani kwa nini umenidanganya kwamba wewe ni kipofu? Kwa nini umenidanganya? Kumbe unaona kabisa. Kwa nini umenidanganya?
Wewe usiniambie kwa nini nilikudanganya. Kwa hiyo naomba tu uchanganye bagi lako uondoke. Unajua kwa nini nikudanganya? Kwa sababu nilikuwa nataka nijue kama unanipenda au unipendi. Na nishaona kwamba unipendi. Kwamba leo hata leo hivi ningepata upofu kweli mimi ungenibwaga hapo, ukiniona mimi chizi, ungeona mimi mjinga. Sasa naomba utoke zako.
Ah, unafanya vibaya hivyo mke wangu. Unajua mimi nimekuwa ni mke wa ndoa kabisa. Unaponifanyia hivyo unakosea jamani. Nionee huruma mimi. Nionee huruma mimi hapa. Wewe fikiria mimi haya. Ukiachana hilo, mimi nitaenda wapi?
Yaani ungenijua, yaani unavyoongea unanizidi kunitia hasira. Yaani ungenifunua kuloona ungejiona kwanza ulivyo kwenye moyo wangu wewe. Toka.
Nisikilize basi, usitumie hasira.
Wewe. Maana mambo yako umefanya huko, nimekuacha na kuangalia wanawake unawaleta paka hapa. Unawaleta kusema yeye yule chizi tu, yule kipofu tu, aoni yule hawezi kufanya chochote yule. Sasa nenda kwa wazima wenzio, chukua hilo begi hilo, begi lako ndio hilo, chukua, nenda zako.
Yaani kweli wewe unanifukuza mimi? Yaani mke wangu unanifukuza kabisa yani. Kisa vitu vya ajabu hivi jamani. Nisamee jamani.
Dunia simama tena sio ni nyonyi. Sikiliza nikwambie. Nenda kwa huko huko unawapa mapenzi mama, unawapenda wewe. Mimi uko unaniona takataka humu ndani, penzi lako mimi silijui mimi. Mimi sijui mapenzi mimi. Sikufurahishi wewe. Sasa ndio kwa hao wanakufurahisha hao, sawa eh? Sitaki kuongea sana ukaniumiza kichwa changu na sitaki kuongea sana ukaumiza kichwa chako, sawa eh? Unaweza ukafanya msafara baba, ukaondoka mama kwa watu wako. Upo? Nenda zako. Nyo. Sikupendi, sikupendi, sikupendi. We kipofu, nimepotea njia. Mjamkuta pala mia ukuta hera huku dunia upo kote kutafuta mwana izao sio na haya wewe. Nyo.
Kwa hiyo ndo kama hivi. Yaani amenifukuza kama mbwa. Yaani hataki hata kuniona, hata sura yangu hataki kuiona. Nikamwambia nitaenda wapi mimi? Akaambia nenda kwa hao wazimu wenzako ambao unawathamini. Sasa mimi nimekaa nikasema siwezi kwenda kokote, mimi lazima nikaende kwa D. Niende kwa D mimi nikapate msaada. D wewe ndo msaada wangu baada ya kufukuzwa na mke wangu. Mke wangu hataki kabisa, hataki kuniona tena, ni yeye kama ndo kanipa talaka mimi. Hataki. Kanifukuza maskini ya Mungu mimi sina pa kwenda, nitaenda wapi mimi jamani? Kwa hiyo D, naomba unistiri mimi mwanaume mwenzio, mpaka mwanaume mwenzio. Naomba unistiri mimi mwanamke mwenzio. Mpaka mwanamke mwenzio. Naomba unistiri mimi mtoto wa mwanamke mwenzio, nistiri. Naomba unistiri D. Na mimi sikufichi yani, mimi nitakupenda yani kama nilivyokuwa nakupenda mwanzo. Nitakupenda kweli kweli yani. Mimi pale nilipotea njia pale kwa ule kipofu. Mimi ninampenda wapi basi? Wewe ndio nakupenda D. Naomba nistiri mama eh. Weka begi basi.
Sasa usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Anayekupenda ni huyo alokutimua leo. Umesikia? Mimi mwenzeyo sina mapenzi ya dhati na wewe.
Sijamaliza. Naomba ukae kimya nimalize kuongea. Sawa? Yaani usione mimi napendeza, naenda huko naisifia umependeza umependeza. Yupo anayenigharamia. Yupo ninayempenda. Umeona hiki chumba? Yupo anayelipa kodi. Upo. Nahisi unanielewa vizuri. Sasa kwa hiyo baba, nahisi tu uchanganye mbaliga zako uende kwa yule yule ambaye ulikuwa unamnanga. Yule ulikuwa unamnanga, je mimi?
Sasa mimi hapa
Kipofu. Kwa hiyo kipofu yeye hasaminiwi? Eh? Kipofu hana haki ya kupendwa? Nilikuwa ninakuangalia tu. Dada watu analia, anasononeka ndani ya moyo. Wewe una kazi ya kumnyanyasa, una kazi ya kumtenga. Sasa je, ndio ushasema sasa anayokongopea.
Sasa mimi nitaenda kukaa wapi mimi mtoto wa watu? Mimi nitaenda kukaa wapi mimi? Mimi sina ndugu, sina baba wala mama hapa kimjini hapa, sina hata rafiki wa maana. Rafiki wa maana ni wewe mpenzi wangu. Umeona? Mimi sikufichi, mimi nakupenda. Yaani ndio jinsi ninavyokupenda wewe. Ah, najua Mungu kiukweli, anajua Mungu. Wahindi wanakuambia Ramjan. Waingereza wanakuambia God no. Umenipata vizuri? I want to live. I want to live you. Ana, give me a chance to live with you.
Usijichekeshe. Hivyo na mindevu yako hiyo mimi nikupeleke wapi? Eh? Na hiyo mindevu nikupeleke wapi mimi mtoto wa watu? Nishakwambia hapa yupo anayegharamia. Yupo, yaani ukimwangalia kwanza mkaka mtanashati, anapendeza. Kwako ni kama nilipotea njia tu. Upo.
Sasa mimi nitaenda wapi mimi hapa?
Utaenda wapi? Ulipotoka ndio utakapoenda. Nyanyua begi lako uende ulipotoka. Kwa hiyo nyanyua begi lako, jipanguse uende.
Sasa mimi nitaenda wapi di jamani? Mimi nionee huruma mimi. Mimi sina pa kwenda jamani. Nitaenda wapi? Di nisaidie mimi.
Utaenda wapi? Kwani umetoka wapi?
Kwa mke wangu.
Kwa mkeo eh? Kwa hiyo mimi mkeo?
Sasa mimi hapa naomba nisaidie. Nisaidie tu. Yaani sawa wewe sio mke wangu kimada wa nje. Naomba nisaidie mimi hapa, mimi sina pa kwenda. Mimi nitaenda wapi mimi hapa, mimi mtoto wa watu. Sina hata ndugu mimi, nisaidie mimi di jamani. Mimi nitaenda wapi mimi? Mimi nitaenda wapi mimi hapa mimi?
Nisaidie. Sina ndugu, mimi nitaenda wapi? Ewe babu usinichulie. Sina msiba mimi hapa. Sijafiwa. Umenielewa? Wewe ulikuwa unakuja hapa unakula unajisosomoa, ulikuwa unagaramia vile. Eh?
Kuna muda mwingine nachanga.
Kuna muda mwingine unachanga. Kwa kipi ulichokichangia? Hmm? Kwa kipi?
Basi peleka begi ndani.
We, he, yani nahisi unanitibua mizimu yako tu. Haya. Nyanyuka. Sepa. Nenda, nenda, nenda. Kwenda.